Kwamba naielekeza Tume ya Madini kufuta jumla ya leseni 73 ambazo wamiliki wake wameshindwa kurekebisha makosa. Hatuwezi kama serikali tukawa tunatoa leseni alafu watu wanakwenda kuziweka kabatini, wanahodhi maeneo. Leseni sio mapambo. Leseni hii ukiangalia nyuma kule ina masharti yake. Ni nani ambaye ana hati ya nyumba hapa ambaye anaweza akakiuka masharti alafu akaachwa hivi hivi? Mbona kwenye ardhi watu wanafanya? Kwenye ardhi watu wanafanya. Kwenye madini pia tunataka tuondoe uholela huu. Tunataka sekta hii kama Mheshimiwa Rais alivyosema, hii sekta tunataka ikaongeze mchango wake mkubwa katika kutekeleza miradi mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania. Na hili haliwezi kufanyika kama tutakuwa tuna watu wachache wanahodhi maeneo makubwa hayafanyiwi kazi. Katika leseni hizi za leo kuna watu wamepewa leseni tangu mwaka 2013 hajawahi kuingiza hata koleo kwenye eneo lake. Miaka 12 eneo limebaki linashikiliwa, hakuna mwekezaji anaingia, hakuna mtu yoyote anaingia.